Wanaanzia mzigoni.
Kaka, mwaka umekutia uko Mbeya.
Noma.
Ah, wapi?
Sio Mbeya, safarini. Kwa hiyo inakuwa ni mwaka fulani hivyo safari za kutosha.
Yaani mwaka umekutia uko njiani. Eh bana.
Mwaka umekuta siku ya Woman Crush Wednesday.
Ah.
Okay. Kwa hiyo inabidi
Eh.
Mwaka wetu.
kama mwanaume ujitafakari sana.
Si ndio ile nimekutana na ile story, kuna ndege moja ilisafiri kutoka China, iliondoka wanasherehekea mwaka mpya, afu ikatua Los Angeles, imefika 2024, wale kule mwaka mpya walikuwa hawajafika.
Ikarudi 2024.
Kwa wale wana wamesherehekea miaka mpa miwili kudadadeki. Tuko na mchizi wa gero hapa K2GA. Bana vipi?
Safi niaje mzee?
Tuko vizuri?
Kama kaa.
It's been a while kakangu.
Unyama.
Nilikuwa naongea na washikaji zangu hapa nikamwambia ujue Tuga leo akija hapa tunafunga historia ya pili tena. Tulifanya interview ya kwanza kupitia E News, afu interview ya kwanza mwaka 2025.
Huwezi kusahau hiyo.
Historia nyingine.
Huwezi kusahau hiyo.
Hiyo huwezi sahau, unasahauje? Niambie kuhusiana na mwaka wako wa 2024 kwa kifupi sana. Ni mwaka ambao pia ulichelewa sana kurelease kazi yako ya kwanza.
Yeah, kweli.
Lakini umedondokea 2025 ukiwa na kazi mpya ambayo bado unaipush. Tuongelee kidogo ufanyaji kazi wako wa mwaka 2024 utakuwa ni endelevu kwenye mwaka 2025?
Mimi nahisi 2024 nimefanya sana kazi ila sikuweza tu kutoka.
Sure.
Kwa nahisi labda mwaka huu itakuwa zile kazi nilizofanya mwaka jana ile nisitoe tu mwaka huu. Na mwaka huu nitakuwa nimeletea kama ganda la ndizi.
Kwa ulichokifanya mwaka jana mwaka huu una relax nacho sasa, si ndio?
Yaani nateleza. Ndio laki tu mwaka huu Yeah.
Singeli unaipenda sana, lakini ndo moja ya muziki ambao ukifanya pia waga unaua. Alafu waga haupushi wala nini. Ulikukosea nini? Mbona wenyewe unakupenda?
Mbona hiyo upushi wala level ya kinyonge?
Unajua lile goma lile. Lile goma hatari lile, lakini ile sasa hivi tabia yangu noma, lakini wewe ni kama huu upande waga unafanya kwa vibe tu. Ngoja niwape magoma wanangu, alafu na sizi.
Ile like nawaonyesha kwamba na huku pia nipo, afu natulia.
Si ndio?
Hapana, inatokea kwenye timing tu, zinakuwaga tu timing mbovu kwangu pia. Ya kuwa natoa ngoma kipindi hicho ambapo natoa singeli, kunakuwa kuna jambo la kifamilia lilikuwa linaingia ndani kati hapo. Kwa hiyo linakuwa linanichanganya, si unaelewa vizuri. Kwa hiyo mpaka muda mwingine najiuliza sasa inakuwaje au nisitoe sana hizi singeli bado niweze kuzoea hii hali. Inawezekana kwamba nikawa nikitoa ngoma ya singeli kuna jambo linaingilia kati.
Sure.
Sasa hili nifanyaje? Bidi haya majambo bidi niyazoee, nitoe sana singeli labda.
Alright.
Nikitoa singeli sana majambo ikiwa yanakuja nayazoea, nayazoea, nayazoea.
Alright.
Mambo mengine yatakuwa sawa tu.
Hivi wewe zamani sasa hivi K2GA kwenye muziki wake hajawahi kufanya collab na msanii wa kike anayejulikana sana. Au ushakutana naye hata bahati mbaya?
Hivi. Ah, no, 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 no. Ni nini?
Hawakushawishi?
Hawatokei, hawakushawishi, haupendi.
Hapana. Nahisi nikwambia mwaka huu si mwaka wa kuteleza.
Ndio huo kutelezea.
Ndio huo huo sasa.
Ndo collab alofanya na Zuchu 2024 ndo wanaitoa mwaka huu.
Maneno hayo.
Hiyo noma. Tulikuwa tunazungumza mwaka jana pia, miezi kama mitatu imepita, ukataja zile collaborations ambazo kwako ni dream.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ulimtaja Zuchu pia, kwa kuna Mbosso humo ndani, kuna Mario, kuna Harmonize, lakini pia Jay Melody.
Yeah. Yeah.
Ndo ganda la ndizi la husika pia mwaka huu.
Tuseme inshallah.
Kwa maana kila kitu tuna unbox mwaka huu.
Yeah, inshallah kila kitu kitakuwa kiko sawa. Kwa hiyo vitu vyote ambavyo ninavyovitaja.
Si ndio? Si ndio? Mimi
Yeah.
Tuombe tu Mungu.
nataka uniambie ni kitu gani ambacho K2GA anakihofia kwenye muziki wake kabisa. Yaani hutamani kabisa K2GA akutane na mitikasi hiyo. Yaani kitu ambacho unaona kabisa kikitokea kwenye muziki wako kwa namna moja kinaweza kuwa kimekudisappoint.
Nifanye collab afu kwenye hiyo collab iwe yangu, afu wewe mtu nilomshirikisha afanye vizuri kushinda mimi.
Huo ni wivu wa maendeleo au
Yaani
Yaani inaniuma pia kwa nini? Yaani wewe nimekushirikisha afu unifunike. Ah, bwana hiyo ipo.
Kama Zuchu alisema Versatile Voice ilivyokuwa kali alichukia.
Hiyo wasanii wengi wanakaa.
Kumbe ndo huwa inakata hiyo.
Yaani kuna wengine wanapenda nyimbo inaenda lakini inaendaje? Yaani wewe umemshirikisha mtu ndio imeenda kwa sababu yake. Hiyo kwangu mimi huwaga siwezi.
Sasa haijatokea hiyo umefanya ngoma na mtu afukatia verse kali unaanza
Lakini ya hiyo sinakuwa ni yeah.
Haijawahi kutokea na haitotokea.
kubadilisha upya.
Yaani nitapambana nyimbo si yangu. Wewe ushamaliza kwako. Nitarudi tu kuedit.
Zile za Kings waga inakuwaje? Kwa sababu mimi ndio mnakoga mpo wengi. Au waga unawasikilizisha kwanza, nisikie verse zenu.
Kwenye Kings sasa. Yaani Kings pia tu huwaga sipendagi pia. Na lazima nijikakamue mbele haiwezekani. Yaani niko hivyo yani. Yaani kuwa spendi kama sehemu naingiza vocal basi kwa hata kama mwenyewe umfanye vizuri. Mimi napenda kwa hata nyimbo ambapo kushirikishana, wewe mwimbaji pia nao ufanye vizuri, ngoma iwe nzuri. Sio mimi nionekane basi labda umenishirikisha mimi ndo nionekane.
Umekamia sana.
Hapana, nitue fulani hivi nyimbo iwe bora zaidi.
Si ndio?
Yeah.
Sawa sawa.
For sure.
Okay, ni jana juzi unaniambia kwamba Belle 9 walimzushia kifo na Tutadeal na huyo mtu aliyefanya hivyo. Lakini pia last time tunapiga story na Prof Jeez pia alisema yule ambaye amezusha kile kifo chake hata nani atamchukulia sheria. Kitu gani hasa mtu akikufanyia kwenye mitandao ya kijamii kitakukwaza na utaamua hata kumchukulia sheria?
Sijajua ni kitu gani, labda uje kuna vitu vingine huwezi kuvifikiria kwa haraka haraka kwa sababu sijawahi kupata hivyo vitu, lakini nahisi vile vitu ambavyo vinaweza vikanichafua kwenye career yangu ya muziki. Nahisi nitaona huyu anazingua.
Okay.
Lakini inategemea pia na vitu gani. Kuna vitu vingine, kuna je, binadamu tupo tofauti. Kuna wengine wanaweza kuzungumzia vitu kwenye mtandao ili na wao pia wapate habari au wapate vitu vyao wanavyovifanya huko pembeni.
Wapate mileage.
Kwa hiyo nitatizama huyu kafanya hivi kwa nia gani. Kuna mtu mwingine anafanya kwa nia ya kuchafua, lakini nia ya kuchafua yeye ana manufaa kwake. Anapata riski kwenye hiyo kuchafua kwako. Kama amenichafua sana nitamind. Kama ni kidogo tu afu anapata riski kupitia uchafuaji wangu mimi, nitamind, lakini nitamuomba tu Mwenyezi Mungu pia.
Yeye ndo amhukumu.
Yeah.
All right.
Yaani kifupi kwamba K2GA roho safi. Sometimes anaacha tu yaende. Sio kama mwanangu msafi, msafi mpaka amalizane na yeye.
Mambo ya mitandao. Sema mitandao ina vitu vingi sana.
Ah, kabisa.
Kuna watu ushawahi kufuta comment yote ambayo amecomment mtu?
Nishawahi kufuta labda iwe ya matusi. Yaani kama katukana tusi naweza nikaitoa, lakini si mahindi.
Au hadi unafuta umekuwa umemind. Sio swala dogo. Kuna watu wana comment mbovu.
Nafuta. Nafuta sio kama kwa ajili yangu mimi. Mimi tayari nishasoma. Kuna watu wengine ambao wanaweza kuwa ni wakubwa zaidi, hawajaiona, wakiona pale inakuwa haiko sawa.
Hawajaiona bana. Si ndio?
Yeah.
Unajua kwenye maisha kuna mitikasi mingi unayapitia. Ukizungumzia tabia zako au tabia yako, huenda ikawa unakutana nazo pia binafsi.
Yeah.
Ukimzungumzia mtu kama Karim, Bwana Rashid kwa ujumla, alafu pia kuna K2GA ambaye ni msanii kioo cha jamii.
Yeah. Yeah.
Bwana Karim, kuna tabia zipi ambazo hazipendi kwa K2GA?
Tabia za K2GA. Labda uongo.
K2GA mwongo sana.
K2GA na uongo uongo fulani.
Ana fake sana hivi.
Kuna tabia za kukwambia niko sehemu fulani kumbe hayupo. Huyo K2GA lakini. Kwa hiyo kuna kitu naweza nikasema afu nishasema kwenye simu baadaye lakini nimeongopa. Mungu nisamehe basi. Hivyo.
Da. Kwa maana yake Karim ndo ikija kwenye swala la ukweli ndo Karim anakuja sasa.
I say. Karibu mkweli.
Anamsuta sana K2GA.
Anazungumza naye akiwa peke yake.
Akiwa na hapa amezingua, lakini kweli amezingua.
Da.
Baadaye naweza kama mtu nimemdanganya kwa muda huo, lakini baadaye naweza nikampigia simu, bwana pale muda ule nilikudanganya.
Si ndio?
Ukweli ni 1 2 3. Hapo K2GA kishasemwa.
Yeah, okay.
Amefanya comeback.
Ameshasutwa amekaa sawa.
Sikiza umezingua. Lakini kweli ndo anarudi tena sasa.
Da.
Hujasikiza. Pale kwa sio mimi, kuliko siko pale, niko sehemu fulani hivyo.
Si ndio?
Yeah.
Mangoma mengi sana siku hizi yamekuwa watu wanayarudia rudia sana.
Yeah.
Kwa upande wako wewe ni moja ya watu ambao nimekushuhudia pia ukiyaimba mangoma ya zamani, magoma kibao. Kuna ile goma la shida umelipiga sana na gita, ulikuwa na Kenny.
Yeah.
Kuna ile lau nafasi unaiimba sana ile. Ni ngoma ipi ambayo unatamani kama uje uirudie kabisa uitoe official song?
Niseme ni nyimbo nyingi ambazo nazipenda za zamani. Sababu mara ya kwanza kabisa nilikuwa nipo kwenye bendi. Kwa nilikuwa napiga sana kopi za zamani. Kwa zile kopi zimekuwa kama vile ndo maisha yangu. Muda mwingine naweza nikashangaa nipo kwenye gari siku nzima nikasikiza nyimbo za zamani tu.
Du.
Yes, kwa nyimbo nyingi sana sana. Solemba naipenda sana. Shida naipenda.
Solemba kaimba nani?
Anaitwa
Piga ta melody kidogo tukumbushe.
Wacha wana.
Chapa kitu.
Solemba, Solemba, Solemba.
Hey.
Sitokuwa nikifika nyumbani kwako, ahadi nilopewa ni nguna sana. Ahadi nilopewa nilikuja, oh, na dharau tele. Ungenieleza ukweli Solemba, kuliko kunidanganya, oh.
Hey. Hey.
Najuta kuitimiza ahadi, oh, ambayo si ya kweli.
Wapi K2GA?
Bamutu Bakongo.
Sasa mimi nataka nikupe headphone kwanza, nataka nikupe hii afu. Hebu nipe ile beat kwanza mwa Palimasa. Hii inamfaa hii sasa. Ladies and gentlemen, tuko na Papa Tuga.
Napenda nipate lau nafasi niweze kusema nawe kidogo, mama mwenzio naumia.
Hey.
Aha. Uh-oh. Mwenzio naumia.
Nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo. Ah mama, mwenzio naumia, mwenzio naumia. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite.
We.
Huenda moyo ule wako ukadunda, ukaja siku ukaja nipoza ah mama, mwenzio naumia. Wapilichi.
Muziki wa wakubwa.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo.
Hey.
Ah mama, moyoni naumia, moyoni naumia.
Bao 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 bao.
Aha. Hakika la kufanya bado sijaliona, nimeona leo bora nikuite.
Ndio. Shi.
Huenda kumbe roho yako ikadunda, ukaja siku ukaja nipoza ah mama, ah. Moyoni naumia. Ah ah. Ah ah.
Anaitwa K2GA, ladies and gentlemen, live kwenye speaker radio yako. Hii ni Planet Bongo.
Wewe.
Happy New Year, Happy New Year to everyone.
Napenda nipate hujata Kingsi, wapate kukuna familia yangu. Oh mama, mwenzio naumia.
Shi.
Upate kuonana basi na Alikiba, umkute Abdu ama umkute Nevanila, umkute Tommy jamani, oh, oh Kingsi, oh.
Ndio. Mama.
Mwenzio naumia,
Unataka nini? Unataka nini wewe?
mwenzio naumia.
Sheli Motema Nangai.
Napenda nipate lau nafasi, nipate kusema nawe kidogo.
Hey.
Ah mama, moyoni naumia.
Sheli.
Aha. Ah ah.
Sheli nenge nini? Sheli nenge nini? Sheli. That's K2GA, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Sasa wewe mwaka uchukie wewe tu. Wenzako tuna raha vipi?
Kama umeanza kwa raha kama hizi,
Hizo tabu nyingine unajitakia mwenyewe kakaangu. Sasa nilikuwa natamani kaka ungepiga kama verse hivi hapo. Ungeingia kama Halidi Chokora.
sio kama Halidi Chokora. Kuna marapa pia kwenye masuala ya bendi wana rap vibaya mno.
Kweli kweli.
Yeah. Combination nyingi za masuala ya bendi au marapa tunawaita mara nyingi sana huwa na entertain.
Yeah.
Kwa upande wako tukizungumza kwenye muziki wa hip hop, kwa sababu hii pia ni saa ya hip hop.
For sure.
Hakuna request zozote bana K2GA njoo nichapia ma chorus kwenye ngoma yangu ya hip hop, au wewe pia kuwahitaji watu wa hip hop?
Wapo wengi sana wanafanya hivyo, lakini haikuweza kuwezekana kutokana na muda. Lakini kuna nyingine pia nimeshafanya. Nahisi mwaka huu pia. Ni mwaka wa
Ambao ni ya kwako.
Kwa kuteleza.
Ambao ni ngoma yako sasa.
Mwaka wa Kitonga.
yeah, mwaka wa Kitonga.
Nataka top 5 rappers ambao nawakubali wa Tanzania wa muda wote.
Rapper. Amenipa changamoto hiyo kubwa sana.
Watu wa hip hop.
Ndo maisha hayo, utafanyaje?
Bwana, wa kwanza kabisa my brother Mr. Blue.
Mr. Blue Babylon Bees,
Kabisa.
Kabisa.
yeah.
Wa pili Stamina.
Sure Waynes.
Shoro Bwenzi. Wa tatu Darasa.
CMG.
CMG.
Wa nne Bando. My brother, yes, yuko vizuri.
Bando MC.
Wa bado mmoja?
Bado mmoja.
Bado mmoja bado nani huyu? Kibaha nani huyu?
Maarifa.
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 Kibaha Finest.
Maarifa naye aongeze mganga. Jina alijakaa mdomoni basi.
Kwenye list yako sijasikia marapa wa kike na kuna wengine wameongezeka siku mbili tatu zilizopita, Shishi na mwenzie.
Tatizo tumeambiwa watano. Yaani tatizo
Kwenye hao watano top 5.
Shida ni wao watano hao.
watano.
Ndio hao, kwenye hao watano hajatokea hata mmoja.
Si hawajafua dafu.
Basi katika hiyo issue ambayo uniambia kama ilikuwa ni surprise hivi. Sijui unaelewa vizuri. Kwa hiyo katika ile kutaja watano, hata Maarifa pia mbona mpaka jina nimesahau, lakini mwanangu si unaelewa vizuri.
Si ndio?
Kwa inawezekana pia wapo.
Si ndio?
Kwa mfano, rapa gani wa kike ambaye unatamani kufanya naye kazi?
Rosary iko vizuri.
Goddess.
Alright, goddess.
Yeah.
Kitu gani unapenda kwake?
Ni uwezo wake wa ubunifu na utunzi wake pia.
Alright.
Yeah.
That's good.
Uliwataja wasanii wengi ambao ulikuwa unatamani kufanya nao kazi na umesema huu mwaka ni mwaka wa Kitonga, kwa manake 80% ya mashabiki zako imani yao kubwa wanaamini kwamba kama ulisema unahitaji kufanya kazi na Konde Boy, Zuchu, wale ambao uliwataja kati yao huenda kuna mmoja ambaye utakuwa ushapiga naye ngoma.
Yeah.
Au wasanii ambao ulisema una dream ya kufanya nao kazi, unatamani kufanya nao kazi kwa sababu pia wanafanya noma, ni wasanii ambao wamejipambanua kwenye engo zote. Kwa mfano mtu kama JML kashapiga mapiano, kashapiga mabaibuda, noma kabisa. Kina Harmonize, Zuchu pia wanapiga, yani wanaimba mziki wote ule.
Yeah.
Wanahisi hao wasanii Ukiimba nao muziki wa aina gani inaweza ikawa ni kitu sana?
Mimi ndo nitajua msanii gani ambaye anaweza akafiti kwenye hichi kitu ambacho ninachompelekea. Kwa sababu miengo zote hizo ambazo wapo wasanii nafanya. Naamini tu kuchagua tu wimbo na kumpelekea bwana huu, naamini atakuwa ataufanya vizuri. Yeah.
Alright. Hivi hii ya mwaka huu kupita kwenye ganda la ndizi, like mwaka jana ndio umerekodi sana, mwaka huu inakuwa ni kuachia. Ilikuwa ni plan ambazo uliamua kufanya hivyo kama mwaka 2024 nirekodi sana, 2025 ndo nitoe, ama kwenye record label kulikuwa kuna mipango gani? Maana kuna issues zinaendelea, like inasemekana pale kwenye record label kuna vitu havijakaa sawa. Ehe, alafu wewe unasema kwamba mwaka jana nimerekodi sana, mwaka huu natembelea ganda la ndizi. Was planned ama ndo kuna vitu havijakaa sawa kwenye record label yenu?
Kuna vitu vilikuwa vijakaa sawa, lakini sio kwenye record label.
Okay.
Binafsi.
Alright.
Ambapo nilikuwa natakiwa niachie nyimbo nyingi hapa mwisho wa mwaka huu kwa kabla hujaisha, lakini ikashindikana. Kwa katika ile kushindikana, plani pia siipo, ikabidi ipigwe teke kwenye mwaka huu.
Okay. Alright.
Yeah.
Pale Kings kila kitu kiko sawa, hakuna ambacho.
Yaani pale mtindi tu.
Mtindi tu watu wananyonya.
Hivyo ukisema mtindi tu maana yake nini?
Vitu vinanyonywa tu.
Yaani ndo fresh washasema watu wengi, sio mwaka huu mtindi tu.
Vitu viko sawa. Hivi kuna mbanga gani zikitokea pale Kings unaweza ukachimba K2GA?
Kuna?
Mbanga gani ambazo zikitokea Mia Yusho unaweza ukachimba pale Kings?
Kings ikifa.
Ikifa.
Yaani imekufa Kings, kuna nini tena?
Na mpaka Kings ife, kwa maana kwamba
Yaani Kings ikivunjika ndo na wewe utaondoka Kings Music.
Sasa si ndio hicho kitu ambacho kitachonifanya nisepe.
Bila hivyo huwezi kusepa kabisa.
tofauti na hivyo wewe huwezi kusepa.
Tofauti na hivyo inawezekana, lakini sijawahi kuwaza. Labda nipeni mawazo nyinyi, sepeni nichague hilo hilo linaweza likawa sawa, hebu.
Yeah, kwa ya njia ya kutoka au?
Mfano.
Lakini hata
Muona kama hivyo pesa,
Maslahi eh?
maokoto.
maokoto inawezekana.
Kwa ni mikwanja tu ndio kinachozungumzika.
Mikwanja kiki inawezekana.
Bana, kuna elimu moja ya masuala ya kimitandao, sio digital platforms, kuingiza mkwanja na nini.
Yeah.
Najua wewe unafuatilia kwamba kazi yangu mimi output yake iko vipi.
Nafuatilia.
Unaweza ukawasaidia, ukamsaidia mtu ambaye anataka kuingia kwenye sanaa na afahamu inakuwaje. Ni mtandao upi ama ni platform ipi ambayo kwako ilisha kukupa mafanikio makubwa zaidi kwenye in terms of money, yani mkwanja?
Mimi siwezi kusema mtandao fulani, lakini mitandao yote inafanya vizuri. Ni ile hali tu ya nyimbo zako jinsi gani unaweza kuzipromote na watu wakaweza kuzipokea.
So hilo swali la kuja kwa sababu ya wasanii wengi ambao wanakuwa kwenye record label mara nyingi huwa hata ukiwauliza kinachoingia kwenye platform zao wengi huwa kama hawajui hivi. Nimeuliza kwa kuona najua kila kitu ambacho kinaingia kwenye dashboard zote zako unazo.
Mimi mzee, najua kila kitu.
So ukisoma hii pale bana, hii ya kwetu hii.
Hii hapa iko vizuri, iko vizuri. Hii sijaelewa jamani, naombeni unielewesheni hapa. Yes.
Kwa hiyo issue K2GA kutoka Kings sio leo wala kesho.
Yaani mimi najua kila kitu.
Mashabiki zako ukicheki DM zako, ukicheki comment zako kwenye YouTube au Instagram au kwenye platform zako yoyote ile, mashabiki zako huwa wanahitaji Tuga ufanye kitu gani sana?
Yeah. Bwana, kilio chao ni kutoa nyimbo back to back.
Bwana
Hicho tu. Na nikiwatimizia hicho tu.
umemaliza.
Yaani si nisemaje. Naweza kwa mwaka huu pia nikaanzisha mwaka wangu mwingine tena.
Mwaka part 2 ndani ya mwaka mpya.
Yaani humo humo unaanzisha mwaka mwingine tena.
Si ndio? Bana, kwenye ile goma lako la tabia yangu, tabia yako ipi ambayo sasa ndo tujue kabisa ndo yako kabisa nayo ipo kwenye hii ngoma?
Ukiachana na ile ya uongo ile ya K2GA.
Tabia ambazo zilizokuwepo humo 85% niseme. Sina tabia hata moja. Nimefanya tu usanii kutokana na watu ambao ninaishi nao, watu wangu wa karibu, wengine na wengine ambao sio wa karibu ila stori zao nazipata.
Sure.
Nimeamua kuchukua tu na kupachika humo, yes.
Nakubandika pale. Si ndio?
Yeah.
Nafikiri tulisikilize kwanza Parimasta tuko nalo eh? Au tukupe uimbe live kaka?
Kipa live hapa nitacheza. Mchizo UK.
Sawa, sasa hiyo sio hip hop kweli hiyo. Noma sana, noma sana.
Sihusisha hip hop na vitu vya ajabu.
Mtakuwa mmenielewa nikiwaambia kwamba K2GA ni moja ya wasanii wabaya sana when it comes kwenye singeli.
Yeah, for sure.
Ni mbaya sana, lakini anawakwaza sana watu wa mtaani.
Mdali wake huko pale.
Anatoka ngoma moja moja kama hivi afu anaachana nazo.
Nakutana na comments nyingi pia, watu wanataka video, wanasema goma hili hapa.
Sasa hivi watu wanakuja na fimbo sasa.
Yeah.
Ni kweli video ipo, ipo muda wote, inaweza kutoka kuanzia sasa hivi.
Si ndio?
Yeah, ni mwaka huu nimesema mwaka wa mseleleko.
Mwendo wa mtende tu.
Kila kitu kiko sawa.
Sema tabia ulizozitaja humu zilikuwa za nani?
Tabia nyingi sana zi marafiki, washikaji tu, mtu anaweza akazungumza neno, ile neno alilozungumza linaweza likawa la masiara, lakini kwa anazungumza kweli, unajua?
Da.
Yes, kwa yale maneno kwa yapo mtaani. Kwa hiyo inabidi unachukua tu unaweza kuweka kwenye nyimbo. Kwa mtu anaweza akasikia mtu hiyo tabia, hii mimi huyu.
Noma.
Si ndio?
Zinakuhusisha moja kwa moja.
Kuna mchizi wako yote ambaye alitokea akasema sasa Tuga ndo uniimbe tabia yangu kwenye ngoma yako?
Wengi.
Ah? Wakikwambia hivyo unafanya nini?
Naambia mtajua wenyewe.
Kikubwa ni mtindi tu.
Mtindi tu.
Wala mi mwaka mpya umenikuta nikiwa mzigoni kazini, lakini pia wewe mwaka mpya wako mkesha mpaka kuamkia tarehe 1 umekuta ukiwa mzigoni.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi bila kiasi gani K2GA hawezi kufanya show kwa upande wa Dar es Salaam?
Dar es Salaam. Utakuwa utakunipa mtihani wewe. Mimi nafanya kazi lakini siwezi kusema bila kiasi gani. Yes, kuna unajua nikwambie kitu Kwenye biashara kuna sehemu nyingine zinakuwa ziko tofauti ambazo unaweza ukaenda kama nisemaje, labda supermarket la mfano, na kwa Mangi kuna bei zake, si unaelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa kuna bei ya kwa Mangi yale yale labda maji utakununua, lakini supermarket huwezi kukuta bei hiyo tofauti.
Bei tofauti, yeah.
Kwa hiyo hata kwenye kutaja bei ya biashara ambayo ninayofanya nategemea pia na sehemu, kwa sababu kuna vitu mimi kuna mtu naweza nikavihitaji kutoka kwake akawa hawezi kuwa navyo, lakini kwa ananihitaji kwa sana kwa hiyo sehemu yake, na hiyo sehemu yake na hiyo bei ambayo naweza nikamtajia ni uongo, si unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ni hali ya kuzungumza mimi na huyo mtu.
Oh, yeah.
Mambo ya kwenye klabu unaambia mtu akupe milioni 50.
Basi ni mazingira gani ambayo pia
Klabu milioni 50 au tukuuzie na klabu
noma
Yes.
yenyewe.
Kwa hiyo kuna ile hali ya biashara, sawa, unataka kufanya kazi na mimi, hiyo kazi inafanyika wapi?
uona chapa eh. Oh, yeah.
Sehemu gani? Si unaelewa vizuri? Kwa katika maongezi hapo ndo unaweza ukasema mimi nataka kiasi gani ili kwa hiyo sehemu yako ilivyo, na mimi nahitaji kiasi kadhaa.
Ukajua kwamba bei yangu inasimama hapa eh.
Unajua kuna muda unaweza ukamtajia mtu bei kubwa wakati hiyo sehemu yake pia haingizi hicho kiasi. Si unaelewa? Kwa ni hali tu ya kuzungumza, sisi wote ni Watanzania, ila nje huko sasa ndo tunapaswa.
Na ni sehemu gani ambayo huwezi kufanya show kabisa? Kwa maana location, mazingira.
Sijajua, lakini kwenye hali ambayo ikiwa tofauti lazima nitamwambia huyo muhitaji na mimi aeke hadhi ambayo ninayoitaka mimi. Si unaelewa? Hata ikiwa sehemu tofauti, hata kwenye birthday wengine wanapiga hivyo, lakini kwa hiyo birthday naenda mimi naendaje?
Yeah.
Lazima aniwekee mazingira ambayo
Tabashuke na helicopter pale kwenye birthday.
management inahitaji. Si unaelewa vizuri? Yaani management inahitaji kwa msanii wetu anaenda pale, lakini kitendo cha kwenda pale asishushe brand yake.
Yeah. Okay.
Yes.
Pale Kings Music pale wana cheni zao zile zimeandikwa Kings Music na nyingine imeandikwa Alikiba. Ya kwako ile ya tofauti. Ziko ngapi hizi? Au ni hizi unavaa wewe tu? Zimenayo imeandikwa K2GA.
Hapana. Hizi ziko nyingi, kila mtu anayo.
Unauza?
Haziuzwi. Kwani hajaelezea sio?
Hajaelezea.
Hajaelezea.
Au ni
Hizi ni kuna mtu mmoja hivi anafanya hizi issue. Kwa anajaribu ku si niseme neno gani ambalo linaweza likawa zuri.
kumpushi au? Ndiye anampushi au anafanya nini?
Kumpush nani?
For love.
Yaani Alpha for Love au ana business
Huyo anayewatengenezea.
Huyu anayotengeneza ni oda imetoka Kings kwa ajili ya kutengeneza hivi.
partner. Ah.
Yes.
Kwa
Ah, okay.
Masuala ya branding ya.
maana kila Vanilla na kwake Tommy.
Vanilla na kwake huwezi kumkuta mtu mwingine labda kavaa. Kama kavaa itakuwa tofauti na hizi. Kaweza kawa nazo lakini tofauti na hizi, yes. Kwa hiyo Vanilla anayo kwake, Tommy anayo kwake, Ali pia anayo.
Da kweli.
Kuna ya Kings kama Kings Music tu. Kuna mimi hapo imeandikwa hapa K2GA, lakini wote kampuni hiyo moja.
Alright. Moja.
Yeah.
Pia walikuwa wanazungumzia habari za shows na nini na nini. Hivi ukiwa kwenye performance, huwa una enjoy zaidi ukiwa unafanya performance ya aina gani? Ya kutumia live band ama ya ile ya lip sync?
Bwana, mimi kwenye live band na enjoy sana.
Alright.
Najisikia kwa sababu
Okay. Na kitu gani hasa ambacho huwa kinakwamisha mpaka inapelekea kufanya shows nyingi za lip sync ambapo sasa hivi tunatamani wasanii wengi wao wanafanya za live band?
Na bei ya watu.
Okay.
Sababu kwa ukitaka performance ya live band lazima bei iongezeke.
Okay.
Sababu kuna watu wa bendi pia inabidi walipwe. Simenifahamu, kuna watu wanakuja na vyombo vyao pale wana seti. Kwa kuna vitu lazima viongezeke. Kwa katika kuongezeka hapo mabosi sasa waga wanakula chochoro.
Wanakula kona.
Lakini kuwa ni live band ni kwa msanii ni nzuri sana. Kwa sababu kwa na pia utapofanya live band kila baada ya siku Unazidi kuwa bora zaidi.
Sasa nimeuliza hivyo kwa sababu matakwa ya mashabiki wengi wa sasa hivi wanatamani live band, afu kumbe matajiri ndo hawana pesa.
Hawana pesa ya kufanya hivyo.
Inabidi muwe mnajiendelea show zenu sasa hivi walau tutumie hizo live band na kuingiza kipato pia.
Yeah, hiyo itabidi ifanyike kwa sababu kwa uwezo watu wengi wanaweza kuimba, lakini kwenye live band pia kuna uwezo fulani. Unaweza kwa nyimbo ina dakika 3, lakini live band ukatumia dakika 5 au 6.
Oh yeah.
Yeah.
That's good.
Bana, kama kuna chochote kwa chupa lini sasa watu wanakutana nao?
Ndio swali kubwa ambalo najiuliza.
Chupa mimi, chupa uongo, wewe unajiuliza, mimi ndo nakupa hapa.
Yeah. Mashabiki sasa. Yeah.
Mashabiki ndio nawapa hapa. Chupa kama tunavyofanyaga tu wasanii, wana siku fulani, Hivi kesho, kesho kutwa.
Si ndio?
Mimi pia nitawatangazia kwenye nili zangu.
Kwa wategemee lolote kuanzia sasa. Si ndio?
Yeah.
Bana, shukrani sana. Naitwa K2GA, washikaji zangu, tupo pamoja hadi saa 10 kamili. Gado hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni, Dar es Salaam, East Africa Radio number 1 show in Africa. Washikaji zangu pale Master DJ Sama huyu hapa, sema naye. Tukirudi itakuwa ni time ya dondoo za michezo. Tabia za Planet Bongo wenzenu tunazipenda. Nyi zenu vipi?